Mahangaiko ya wenyeji wa Marsabit wanaochungulia kaburi kutokana na baa la njaa na kuangamia kwa asilimia 60 ya ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo na punda kutokana na ukosefu wa lishe na maji sasa kumemgusa rais ambaye alizuru eneo hilo hii leo.
Tunarekebisha bajeti yetu kwa sababu tunasema hatutaki kuona Mkenya yeyote akiathirika au akipoteza maisha yake kwa sababu ya jangwa ya ukame.
Ukame ukiwa umesababisha mito yote ambayo ni ya msimu kukauka kabisa na kuwafanya wenyeji kusafiri saa nyingi kufikia visima. Rais sasa akigusa kufufuliwa kwa mradi wa bwawa la Badasa ambalo lilikwama kutokana na mzozo na aliyepewa kandarasi. Mkaguzi wa hesabu akisema kuwa bajeti ya ujenzi wa bwawa hilo ilikuwa imezidi kwa shilingi milioni 1.6, kando na kuwa muundo ulikuwa na dosari. Swala hilo lilisababisha kesi mahakamani.
Na mimi sitaki siasa, tutatoa pesa ya kumaliza hii damu ambayo imechukua muda mrefu sana kwa sababu ya mambo ya ukora, na tunajua hivyo.
Bwawa hilo likisalia kuwasuta wa Marsabit waliokauka koo kwa kukosa maji.
Wale ambao watapata kandarasi safari hii, mkicheza na hiyo pesa na mkose kumaliza hiyo damu, mbele ya Mwenyezi Mungu tutawafunga.
Sasa serikali ina mpango wa kupiga jeki juhudi za serikali ya kaunti na wahisani wengine.
Nataka niwahakikishie ya kwamba tutaongeza at least mara mbili ile chakula ambayo inaletwa hapa, ndio kila mtu aweze kufikiwa na hiyo chakula pahali alipo.
Serikali ya kaunti ya Marsabit sasa ikitangaza dharura na kusema kuwa haina uwezo wa kifedha kuweza kuwafikia wote walioathirika na njaa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.